1,000 ambavyo vimetolewa na ndugu yetu Subash Patel na kupitia Umoja wa Wafanyabiashara Wazalendo, walikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, walitoa ahadi ya kuchangia vifaa hivi vya kunawa mikono 1,000. Kwa hiyo leo sasa na mimi kwa niaba ya serikali napenda kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vifaa hivi 350. Kwa hiyo tunamkabidhi Dar es Salaam madumu ya kunawa mikono 350, yanayobaki tutapeleka 26 kila mkoa. Kwa nini Dar es Salaam tumewapa mengi? Kwa sababu na wenyewe wana sehemu nyingi sana za wazi, lakini pia tukiangalia hali ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID-19 wengi pia wako Dar es Salaam. Kwa mkuu wa mkoa, mimi napenda kukukabidhi na wewe naamini sasa utaenda kuyasambaza kupitia wakurugenzi wako wa halmashauri katika halmashauri zote tano za Dar es Salaam. Kubwa la kusisitiza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, takwimu za leo kutoka maabara hatuna maambukizi kwa watu ambao wamechukuliwa sampuli jana. Kwa hiyo tunabakia na kesi 24, na katika kesi 24 walio kwa jumla wa Tanzania walioambukizwa, amini wananchi walioambukizwa virusi vya COVID-19 wanabakia kuwa 24. Zanzibar wako wagonjwa 7, Tanzania bara kuna wagonjwa 17. Lakini leo nina habari njema, tumepata watu wawili ambao wamepona. Mgonjwa mmoja wa Dar es Salaam amepona, tumemruhusu leo asubuhi, na mgonjwa mmoja wa Arusha tunamruhusu leo. Kwa hiyo sasa hivi Arusha hatuna mgonjwa wa COVID-19, Kagera hatuna mgonjwa wa COVID-19, tumebakiwa na Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar. Hizo ndio habari njema. Lakini nataka kutoa angalizo kwa jamii.